Muujiza aliofanya Mungu ni mimi kuzaliwa miezi 8. Yaani huo ndio muujiza wangu mkubwa. Kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wa miezi 8 kupona nasikia ni shughuli ngumu. Lakini Mungu akaruhusu na mimi nikatokea humo humo.
Watu wangependa kujua.
Na 21.
21. Wow. Hongera sana.
Asante. Waliwahi kuomba Mungu. Babangu alipiga magoti akamwambia Mungu, nahitaji unipe mtoto ambaye atakuwa mwimbaji, awe wa kike au wa kiume. Kwa hiyo wakati nazaliwa mimi mpaka nafika mwaka na miezi 6 niliwahi kuongea na nikawa nakariri nyimbo za hapa na pale kanisani. Ni vingi, lakini naongelea hususan kwa watu wenye ulemavu.
Ndio.
Kwa kweli watu wenye ulemavu wa macho vifaa, yani imekuwa ni finyu sana vitabu. Kwa mfano yanachapishwa majarida, yani yanatupita mno. Ukute labda mtu hawezi kusoma kwenye kitabu, yeye anatumia nukta nundu. Kwa hiyo itamlazimu atafute mtu amsomee, na sio kila anayekusomea anakuwa mwaminifu.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo atasoma kitu ambacho we utakikariri, lakini kumbe sivyo kilivyoenda. Kwa hiyo zikipatikana zile mashine za kuchapisha vitabu zikiwa kwa wingi hapa nchini itakuwa vizuri.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Miriam Chirwa Thomas, habari za leo?
Salama.
Uzima upo?
Mimi mzima, uzima upo.
Afya?
Salama.
Kweli naona salama, linapimwa na tabasamu lako. Kama siku kadhaa hivi zilizopita nilikuwa ni mtu ambaye nakutafuta sana, sikukupata, niliambiwa uko busy sana. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kiko nyuma yako? Ni vitu gani ambavyo vilikukeep busy sana?
Ubizi wangu ulibebwa na mambo mawili. La kwanza nilikuwa studio naandaa nyimbo. Alafu la pili huwa kuna kazi ambazo nakuwa nazifanya kila Jumanne na Alhamisi. Kwa hiyo hapa katikati pia kuna ratiba nyingine ziliingilia.
Yeah, okay. Hongera sana kama mtu unafanya kazi na pia zinaonekana, lakini pia unazidi kusonga mbele, basi nadhani ni mafanikio. Hem, tuanzie hapo hapo. Kutoka safari yako ya kuanza kuimba mpaka ulipofikia, ni mafanikio gani ambayo umeyapata ukiona kabisa unasema kweli nilipo ni tofauti na jana?
Kwa kweli kwenye safari yangu ya uimbaji, mafanikio makubwa niliyoyapata ni Mungu kunisaidia kufika sehemu ambazo sijawahi kufika, lakini pia nimerekodi albamu 2, Unitambulishe na Ni Wema. Ya tatu inakuja, japo sijasema ni lini na sitasema, lakini itakuja. Alafu pia Mungu amenisaidia na amewasaidia pia wazazi wangu kushuhudia makuu ya Mungu ambayo hawajawahi kushuhudia dunia hii.
Sawa, hivi Miriam una umri gani? Ndio.
No comment.
Watu wangependa kujua. Kuna watu na inspire, pengine akiona umri wako na unachokifanya mtu anasema hey, kumbe na uwezo wa kufanya kama Miriam, kumbe sijachelewa. Watu wangependa kujua.
Na 21.
21. Wow, hongera sana.
Asante.
Pia watu wangependa kujua safari yako ya kipaji chako, muziki na yote uliyoyafanya. Ni nani ambaye alitambua kipaji chako na ni nani ambaye alikushika mkono?
Waliotambua kipaji changu ni wazazi wangu, lakini meneja ambaye yuko mbele kuhakikisha naingia studio nafanya nini ni baba. Yeye mama kazi yake anakuwa ni kuniandaa. Unajua mtoto anapotoka nyumbani anahakikisha anakuwa smart. Kwa hiyo mamangu anakuwa ananiandaa, hapo usifanye hivi, fanya hivi, pia kwenye ushauri. Kwa hiyo ni wazazi wangu ndio wameshiriki katika swala zima la huduma yangu.
Okay. Sasa ilikuwa ni mwaka gani ndo wakatambua wazazi wako kwamba una kipaji na wakaanza kukifanyia kazi?
Ni miaka mingi. Mimi kipaji changu kimeanza kugundulika na mwaka na miezi 6, kwa sababu mimi nimezaliwa kuwa nadhiri.
Unamaanisha?
Wazazi wangu Waliwahi kuomba Mungu. Babangu alipiga magoti akamwambia Mungu, nahitaji unipe mtoto ambaye atakuwa mwimbaji, awe wa kike au wa kiume. Kwa hiyo wakati nazaliwa mimi mpaka nafika mwaka na miezi 6, niliwahi kuongea na nikawa nakariri nyimbo za hapa na pale kanisani, wimbo ubeti na chorus.
Au unavyosema uliwahi kuongea, kwa maana uliwahi kuongea kabla au yani?
Yaani nilichangamka mapema niseme.
Okay, sawa.
Nakariri ubeti na chorus, nikifika nyumbani nauimba, ina maana wiki unaofuata kama utarudiwa ule wimbo, naenda nao ubeti wa pili.
Ndio. Ndio. Na okay.
Ndio nilikuwa niko hivyo.
Hapo kwenye miaka mingapi sasa?
Mwaka na miezi 6.
Mwaka na miezi 6 tu.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Lakini pia kwenye safari yako tulikuona kwenye nyimbo ya Kara Jeremiah, Wanandoto, si ndio?
Ndio.
Kara alihusika vipi kwenye kuinua kipaji chako?
Kala alihusika kwa sababu ninapoimba mimi gospel kuna wengine wa huku pembeni hawanifahamu. Kwa hiyo kupitia ule wimbo nikazidi kuongeza marafiki, nikazidi kuongeza mashabiki, na ni mtu ambaye alitamani sana tufanye kitu ambacho kitakuja kiwe kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndoto yake ilitimia.
Okay. Kwa uhusiano wako na Kara Jeremiah kwa sasa hivi ukoje?
Yeah. Bado tunawasiliana na ni family friends sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Hivi kwenye nyimbo zako toka umeanza mpaka ulipofika, unaandika mwenyewe na kuimba sawa, tunakuona unaimba, lakini kwenye kuandika vipi?
Nyimbo zangu asilimia kubwa sana ni baba ndo anafanya, lakini huwa akiwa anaandika wimbo lazima nishirikishe, tunakaa chini, bwana kuna wimbo hapa, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo ambapo panarekebishwa, naona nafaa kurekebisha, huwa naruhusiwa. Ndio.
Ni kusudi lake Mungu. Huu wimbo una miezi 3, si ndio?
Yeah, miezi 3.
Miezi 3, yeah. Mashairi ni mazito sana mle. Ni kitu gani ambacho ni muujiza gani ambao aliufanya Mungu mpaka sasa hivi ukikaa unaona kweli lilikuwa kusudio lake?
Muujiza aliofanya Mungu ni mimi kuzaliwa miezi 8. Yaani huo ndio muujiza wangu mkubwa. Kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wa miezi 8 kupona nasikia ni shughuli ngumu. Lakini Mungu akaruhusu na mimi nikatokea humo humo. Alafu muujiza wa pili, Mungu alinisababisha kuona kwenye operation ambayo nilikuwa nimefanyiwa, ambayo madaktari walikuwa wengi wamekata tamaa kutokana na vipimo kukataa. Yeah.
Hapo nyuma nimekuuliza kwamba nani anakuandikia, nilikuwa nataka nifike huku. Kwenye ile nyimbo ambayo ina miaka 3, sema nenda, nyimbo ya kumwaga bibi harusi, right?
Yes.
Umesema kuna mbwa koko wanabweka bila meno. Wapo kwa ajili si ya kufanyaje na nini, au mbwa koko ulikuwa umelenga ni kitu gani?
Niliposema mbwa koko nimemaanisha kwenye jamii ujue kuna pande mbili. Niseme kuna pande tatu kuu. Kuna ambao wenyewe kazi yao ni kukutia moyo.
Ndio. Ndio.
Wale ni watu ambao wako perfect. Wale ambao kazi yao ni kukuvunja moyo na kukufariji. Alafu kuna wale wa kukuvunja moyo kabisa. Yaani tuseme hilo kundi la kukuvunja moyo hilo ndo nimetumia msemo huo ili kuficha kitu fulani.
Okay.
Yeah.
Mimi sikuelewa, nilijua labda mbwa koko ni wale watu ambao wanaiba waume za watu, wake za watu. Wanabweka bila meno. Kumbe nilikuwa niko tofauti kidogo.
Ndio.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Umesema una 21st sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Elimu yako ikoje?
Mimi nimefika form 4.
Ndio.
Baba akawa ananitafutia chuo, nikapata bahati ya kuwa na BBC Media Action. Nimekuwa pale, nimekuwa young professional wa BBC mwaka sasa.
BBC.
Yeah.
BBC Swahili.
Yes.
Oh, hongera. Kwa bado uko pale.
Bado nipo.
Lakini pia nakusikia kwenye kipindi gani kile cha Clouds?
Niambie.
Niambie, ilikuwaje mpaka ukapata connection za kufika pale?
Yeah. Walitoa matangazo Lakini mimi nilifanya kupigiwa simu na Mungu akasaidia nikapita. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo niko pale.
Hongera sana.
Yeah.
Bila shaka safari yako ya mziki kwa miaka 3 au niseme mpaka 5 iliyopita, si ndio?
Zaidi ya 5.
Zaidi ya 5. Upo kwenye uongozi huu wa serikali ya awamu ya 5 ambayo inaenda kuisha muda wake. Tuambie ni kitu gani ambacho umekiona kwenye serikali ya awamu ya 5 kama kijana, lakini pia kama Mtanzania.
Kuna mabadiliko makubwa katika uongozi wetu wa awamu ya 5. Nimempenda rais sana kwa sababu amekuwa ni mtetezi wa wanyonge na amekuwa mpiganaji.
Ndio.
Simaanishi kwamba wanyuma walikuwa sio wapiganaji, hapana, ila unajua kila kitu kinapokuja kinakuwa cha aina yake.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana ukiangalia hata vidole vyako wewe haviwezi kulingana, kuna kingine kirefu, kingine kifupi, japo ni vya kwako ya.
Japo ni vya kwangu mwenyewe. Ndio. Kwa hiyo sawa, umeona kwamba ni mpambanaji, yuko tofauti kidogo na wale wengine ambao wamepita. Lakini bila shaka upo pia kwenye kampeni?
Hapana. Hapana.
Hujafanya kampeni za CCM?
Hapana.
Ile Dodoma, ile nilisikia huko Dodoma
Dodoma nilienda, lakini nilienda kwa shughuli zangu za uimbaji.
za uimbaji.
Ndio.
Okay. Ni kitu gani ambacho unatamani mheshimiwa atakayepita, kwa sababu hatujui ni nani, unatamani afanye kwa ajili ya vijana?
Afanye kile ambacho ataona kimepungua, kwa sababu nikisema ni kitu gani afanye nitakuwa kama namkomandi.
Ambacho anaona kimepungua. Ni binadamu, pengine anaweza akaona viko sawa, lakini wewe ambaye ndo unaishi na vijana huku mtaani, mashabiki zako, unaona kabisa hawa wakifanyiwa hivi kidogo tutapata taifa ambalo unaona ni litakuwa linafaa zaidi.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unakiona?
Mimi ninachotamani ni vingi, lakini naongelea hususan kwa watu wenye ulemavu.
Ndio, ndio.
Kwa kweli watu wenye ulemavu wa macho vifaa, yani imekuwa ni finyu sana vitabu. Kwa mfano yanachapishwa majarida, yani yanatupita mno. Ukute labda mtu hawezi kusoma kwenye kitabu, yeye anatumia nukta nundu. Kwa hiyo itamlazimu atafute mtu amsomee, na sio kila anayekusomea anakuwa mwaminifu.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo atasoma kitu ambacho we utakikariri, lakini kumbe sivyo kilivyoenda. Kwa hiyo zikipatikana zile mashine za kuchapisha vitabu zikiwa kwa wingi hapa nchini itakuwa vizuri.
Vitabu hivyo vya
Vitabu vya watu wenye ulemavu wa macho.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumepiga story nyingi sana, sina lengo la kukuchosha zaidi. Hem, tuambie ni jambo gani kubwa ambalo huwezi ukalisahau kwenye maisha yako na unatamani watu wangejua.
Jambo ambalo siwezi kulisahau ni la kwanza ni kupokea tuzo ya Gospel Music Awards, lakini nyuma ya hilo, siku ya kwanza nilipoanza kupata nuru, sitaanza kuisahau ile siku.
Ulipoanza kupata?
Nuru nilivyoanza kuona.
Okay. Hiyo ilikuwa lini? Na unakumbuka mwaka?
Sikumbuki ni lini kwa sababu bado nilikuwa mdogo sana.
Ukijaribu kukaa na watu ambao walikuwepo wakawa kama wanakuongoza, wanakuambia ni mwaka gani?
Mwaka ilikuwa ni 2007.
2007.
Yeah.
Kwa hiyo Miriam, unataka kutuambia kabla ya 2000 na
No, 2005, 2007 ndo nilirudiwa tena operation. Lakini rasmi ilikuwa ni 2005.
okay. Ndo likaisha, kapata nuru.
Yeah.
Una kitu gani cha kumwambia Mwenyezi Mungu kutokana na hilo tukio?
Kwa kweli Mwenyezi Mungu nikisema niongee vingi sitamaliza. Ila ninamshukuru kwa kunifikisha hapa nilipo.
Okay, Miriam. Mimi binafsi si mitandao ya kijamii ya kwako bado sijaijua vizuri. Na najua kuna wengine pia ambao bado hawajaijua vizuri. Tuambie Instagram, Facebook.
Twitter, kama kuna YouTube channel unapatikana kwa jina gani ili watu wakufuate?
YouTube napatikana kwa Miriam Thomas Chirwa, hata ukiandika Miriam Chirwa pia unanipata. Facebook Miriam Thomas Chirwa. Instagram napatikana kwa official Miriam Chirwa.
Official Miriam Chirwa. Hiyo ya Instagram haina underscore. Underscore ni inaandikwa kwa pamoja.
Hey.
Underscore kuna Instagram Mariam, kuna mstari chini hafu jina linafuata lingine, au ya kwako imeandikwa moja kwa pamoja?
Ni official Miriam Chirwa hivyo hivyo.
Haina nafasi.
Yes.
Okay, safi sana. Utatuacha na ipi sasa?
Watarajie tu kazi zijazo, na kuna kibao kipya ambacho kinaitwa Mama.
Mama.
My Mama.
My mama, utatudokeza kidogo? Kidogo. Hakuna ambaye atakuibia.
Hapana, kwa sasa hivi siwezi nikasema chochote kwa sababu mambo ndio yanaandaliwa.
Kwenye mama humo umezungumzia vitu gani?
Nimemwimbia mama yangu mzazi.
Okay.
Yes, kwa sababu
Ni msukumo gani ambao uliupata mpaka ukaona ngoja umwimbie?
nilifikiria vile alivyonilea na alivyonitunza kwa umakini toka nazaliwa, akaja akazaliwa kakaangu. Kwa hiyo, na ni wimbo ambao nilitunga mwenyewe. Kwa hiyo nilifikiria, alafu nimemshauri pia asimwache Mungu, baraka zake zipo, ameshapatiwa.
Asante sana. Naomba tuache kwa nyimbo yoyote ambayo unaona itafaa watu waisikie kidogo.
Ni kusudi lako Mungu ili niishi hadi leo, wengine wameshakufa ila mimi ni hai. Nilizaliwa kwa makusudi yako ili wewe uinuliwe, na moyo wangu wa kuinamia, nafsi yangu ya kutukuza.
Hongera sana. Asante kwa muda wako Miriam.
Asante pia.
Asante kwa kuwa sehemu ya Jicho la Uswazi leo. Asante.
Haya.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.